Ndugu zangu, tumewaita tuweze kuzungumza nyinyi mambo yako mengi, lakini tutazungumza kwa uchache. Tuna jambo la serikali za mitaa ambao ni TAMISEMI, na tuna jambo la TAKUKURU, na tuna jambo lingine kwa ajili ya wanachama wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuweza kuja. Ndugu zangu, nimesema mkoa wa Kinondoni tuzungumze na nyie leo. Tulisimamisha wagombea kwenye mitaa mbalimbali ya wilaya yetu ya Kinondoni. Wagombea wetu tuliowasimamisha Kinondoni kuna mitaa 106, kwa maana Kinondoni na Kawe. Jimbo la Kinondoni mitaa 52, jimbo la Kawe mitaa 54. Wenzetu wakaenda wakakata wagombea wetu kwenye mitaa 106, wamekata wagombea 74, wamewaengua. Na kote huko tumeweka mapingamizi, sababu msimamizi msaidizi anapoengua unaweka pingamizi la kukataa kuenguliwa, la kusema kwa nini usienguliwe na kwa nini ulikuwa ustahili kuenguliwa. Lakini bado wakawaengua, wakaendelea na msimamo wao ule ule. Lakini sababu ambazo wamesema ni sababu ambazo hazina mantiki kanuni kabisa, wala hazipo. Wala hazipo. Kuna mwingine ameenguliwa hajasema hata ameenguliwa kwa sababu gani, anaambiwa tu tumekuengua hujakizi vigezo. Sasa unamwenguaje mtu hajakizi vigezo? Wapi amekosea? Wameengua watu kwa sababu wamesema yeye kazi yake ni ujasiriamali. Ameengua watu wanasema kazi yao ni ujasiriamali. Wakati huo huo chama cha mboga mboga, chama cha pili hicho huko, watu wao wameandika the same na wamepitishwa. Kwa hiyo unashindwa kuelewa hizi kanuni zinafanya kazi kwa Chadema peke yake, lakini inapokuja kwa CCM hazifanyi kazi. Kwa hiyo uchaguzi huu kwenye wilaya ya Kinondoni mpaka sasa, na nimwambie tu msimamizi wa uchaguzi dada yetu Anifa, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, kwamba uchaguzi huu kwenye hatua za awali umeshamshinda. Umeshamshinda. Kwa hiyo ajitafakari, kwa sababu tumewasiliana sana na kila sehemu yenye dosari nilikuwa nikimwarifu mimi ama alikuwa akiarifiwa na katibu wangu wa mkoa baada ya kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwenye majimbo yetu na kwenye kata. Lakini hakuna jambo lote limefanyika zaidi ya bla bla na danadana za hapa na pale. Sasa nini tunaendaje mbele? Cha kwanza, hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma. Watu wetu wote, wenye viti wetu wote 74 wanakata rufaa na wameshapeleka rufaa zao. Kwa hiyo wote watakata rufaa na uchaguzi tutashiriki kwa kishindo na kwa nguvu zote. Wenye viti wetu, wajumbe wetu wamekata wajumbe 260. 260 kwenye wajumbe 570 wamekata wajumbe 260. Kwa hiyo mnaweza mkauona ni uchafuzi wa aina gani. Yaani hii ni staili nyingine. Ile staili 2019 imeletwa kwa njia nyingine. Lakini kwa taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba wamekata watu wetu, watakwenda kuwarudisha wachache kwenye rufaa, zile sehemu ambazo Chadema ina nguvu, ambao unajua kabisa hii ni ngome ya Chadema, hawatarudishwa. Hawatarudishwa.
Watarudisha ile mitaa kwa sababu hivi ni vyama vya siasa. Kuna sehemu mna nguvu, kuna sehemu mwingine ana nguvu. Kila mmoja ana ngome yake na kila mmoja anajua jinsi ya kucheza kwenye ngome yake. Kwa hiyo wameelekeza nguvu kwenye ngome zetu kuhakikisha kwamba ngome zetu wagombea wetu hawarejei. Sasa mimi kama mwenyekiti wa mkoa nimwambie tu Husna pamoja na msimamizi wa uchaguzi pamoja na wenzake wote pamoja na huko ambapo tumekata rufaa, tunataka majina yetu yote yarejeshwe pasipo kukatwa mtu hata mmoja. Fomu zimejazwa kwa uangalizi mzuri, fomu zimejazwa kwa semina nzuri iliyoendeshwa na mawakili wetu. Watu wetu wamejaza fomu kwa ubora ambao unastahili kwa kuzingatia kanuni zote. Kwa hiyo watu wetu wote warejeshwe 74 na wajumbe wetu 270 warejeshwe.